Niseme tu baada ya kuitikia ule wito wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi wa uchumi wa bluu, sasa jamii ambao wamo katika maeneo ambayo yapo karibu na bahari sasa wameamua sasa kwa upekee kuanza kufanya uhifadhi. Na katika maeneo yetu haya ya shehia hizi nne, Tumbe nini, Msuka Mashariki, Msuka Magharibi, Makangale pamoja na Tondoni, sasa hivi ni mara yao ya pili tokea waanze huu uhifadhi, na leo tunajionea wameanza kuvuna. Kwa hiyo uvunaji huu utaendelea kwa muda wa siku 3. Kiukweli ni faraja kubwa sana wananchi hawa kuitika mwitiko, na si hawa tu, na maeneo mengine. Juzi tu maeneo ya mjini Wingwi vile vile nako tulivuna samaki aina ya mwatiko kilo 700. Kwa kweli ni faraja ya pekee. Niendelee kuambia wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni tuendelee kushirikiana kwenye suala zima la uhifadhi, na tunaona kwamba tunapohifadhi tunapata mafanikio makubwa. Vile vile kile kinachovuliwa kinakuwa kinatija, ni kikubwa kuliko kuvua tu samaki ambao hawako katika kiwango.
Hali inaendelea vizuri, inanawirika kila siku zinapoendelea.
Kitu gani ambacho labda kilishajihishwa kwa wavuvi hawa kuamua kuweka uhifadhi?
Wavuvi wameshajika kuweka hifadhi kutokana na kuwa wanaposhuka katika maeneo ya bahari kuvua, mara nyingi kipato kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo katika kutatua hii tatizo la kipato kidogo, wameona wahifadhi ili samaki waweze kuzaliana kwa wingi na hatimaye waweze kupata kipato kikubwa.
Uhifadhi unaendana kivipi? Labda kuna kuwa na uzio baharini au wanaweka kitu gani ambacho kinaendana na uhifadhi?
Hapana, hakuna uzio baharini, bali kuna eneo maalum ambalo wanafunga na kufungua. Kwa kawaida wanafunga kwa miezi kuanzia 3 mpaka 6, baadaye wanafungua, wanavuna, alafu wanafunga tena. Na wanakuwa wanavuna pale ambapo wanaona samaki wapo wa kutosha.
Kwa jina naitwa Said Ali Kombo, ni sheha wa shehia Makangale. Napata kusema kwamba kuwapo kwa kamati hii ya uvuvi kwa kweli kuna tija, kuna maslahi kwa shehia nne zilizozunguka: Msuka Mashariki, Msuka Magharibi, shehia Tondoni na shehia mama ambao ndio hapa Makangale. Kwa hivyo kuna tija mzuri na tunafaidika kuanzia kitoweo mpaka mapato.